Kila mtu anazungumzia namna ambavyo Facebook na Instagram zinawasaidia kuweza kupata matokeo mazuri kwenye biashara zao. Yaani kila mtu sasa hivi ukimuuliza kama anajua vizuri kufanya biashara kwenye hii mitandao, ukimuuliza kwa vipi sehemu gani naweza nikatoboa, anakuambia peleka biashara yako mtandaoni, hususan Facebook na Instagram. Hii ni mitandao ambayo ni future ya kila mfanyabiashara. Ni sehemu ambayo kwa biashara yoyote sasa hivi ni lazima ufanye namna uweze kuingia katika biashara za Facebook. Kwenye hii video nataka nizungumzie kwa nini Facebook ni sehemu pekee ambayo hutakiwi kukosa kufanya biashara kama unamiliki bidhaa au ni unafanya biashara yoyote. Kwa nini Facebook na Instagram ni lazima ufanye biashara yako ya mie huko. Hii video itazungumzia vitu kama hivyo, kwa hiyo hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho, pengine utapata kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kuingia moja kwa moja kwenye biashara yako ambayo utaileta kwenye huu mtandao wa Facebook pamoja na Instagram. Twenzetu. Kitu cha kwanza ambacho kinaifanya hii mitandao ionekane ni sehemu pekee ya kuweza kufanikisha biashara yako ni namna ya kutarget wateja. Facebook na Instagram wanakuwezesha wewe kumtarget mteja ambaye unamtaka kwa kuzingatia vigezo mbalimbali: umri, eneo alipo, jinsia yake, mapendeleo yake na vitu vingine vingi sana. Na unaweza ukaniuliza wanawezaje kujua hivyo? Kumbuka wakati unajisajili kwenye akaunti za Instagram au Facebook, kuna baadhi ya detail ambazo ni lazima uweke: majina yako, location, jinsia, tarehe yako ya kuzaliwa na vitu vingine vingi. Even now kuna mpaka kuweka kazi unaoifanya, kampuni unaofanya nayo kazi, japo kuna wengi wanadanganya, lakini hizo detail ni za muhimu sana. Ndio maana Meta ambao wanamiliki hii mitandao ya Facebook na Instagram, ukiwaambia nitafutie watu wawili ambao wanapatikana mkoa wa Dar es Salaam ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, let's say ni chap, watakwambia huyu fulani aliingia akawa anatafuta hizi dawa, alisearch kwa muda fulani, japo hawatakwambia kwa detail ambazo nakupa, ila wenyewe mashine zao zina detect kwamba huyu ameingia ametafuta mkongo, huyu ameingia ameenda kwenye page fulani anaitembeleaga sana, ana like comment, ana like pale kwenye ile page ambayo inazungumzia masuala ya nguvu za kiume. Kwa hiyo huyo mtu tayari wewe ukija na bidhaa yako kule ukaiweka tu, ukitaka watu wa hivyo, ni yule lazima tu yule atakuwepo ndani, lazima. Kwa hiyo hiyo ndio maana rahisi nakwambia Facebook na Instagram wanakuwezesha wewe kutarget mtu ambaye unamtaka kwa sababu tayari wana data za watumiaji wao wengi sana, na Instagram na Facebook ni mitandao ambayo inaongoza kuwa na watumiaji wengi duniani kote. Yaani uweze ukazungumzia mtandao ambao una watumiaji wengi kwa kuiacha Facebook pamoja na Instagram. Ni mitandao ambayo ina watu wengi sana na wana data zao. Hawa ambao unashinda nao leo, hawa ambao wanakuja dukani kwako, hawa washikaji zako, hawa watoto wa nani sijui, ndo hao wapo kwenye hii mitandao na wana data zao. Kwa hiyo wewe ukileta biashara yako huku ni chap mapema unapata. Ndio maana wengi wanaizungumzia sana Facebook na Instagram, namna ambavyo inaweza ikakuletea matokeo mazuri kabisa kwenye biashara yako. Lakini kitu kingine, Facebook na Instagram ina low cost. Cost yake ni chini kabisa kwa ajili ya kuweza wewe kufanya biashara yako. Just imagine, uhitaji kuwa na flame sehemu, uhitaji kulipa kodi za duka, uhitaji kufanyaje sijui mazagazaga mengi sana. Facebook ni wewe uwe na mzigo wako tu, hawajali sijui nini, ni wewe uwe na product yako tu. Kuna watu wengi sana wanafanya nao kazi ambao hawana maduka. Ni wao bidhaa zao wanazo, kuna sehemu wanaenda wananunua, wanatulia nazo, wengine wanaagiza nje, anakuwa nayo, analani matangazo na biashara inaendelea kabisa. Huji kumuona nje, yani wewe ukimuona ametoka nje, huo muda ambao wewe unatoka unaenda kazini, unatoka hapo unaenda kufungua duka lako sio Kariakoo sijui wapi. Ndio huo muda huyo jamaa anakaa ndani, anaanza kupokea tu order. Yeye niletee hiyo Tabata, anatulia. Niletee hiyo wapi, anatulia. Niletee hiyo wapi, anatulia. Then ikifika ule muda ambao yeye ameplani ni muda wangu wa delivery, unamwona tu huyo anatoka. Hata kufanya biashara zake, kufanya delivery. Ukimwona nje tu, huyo ni delivery. Ukimwona wapi tu, huyo anaenda kufanya delivery. Kwa hiyo cost ni ndogo sana kwa mtu anayefanya biashara mtandaoni ukilinganisha na mtu ambaye anafanya biashara physical.
Kwa hiyo the more unawekeza zaidi mtandaoni, the more unatengeneza kipato kikubwa kiurahisi kabisa. Alafu na uzuri ni kwamba unafikia watu wengi kwa kosti ndogo, kwa sababu kutangaza Facebook na Instagram inaanzia $1 ambao ni almost kama 2600 na kidogo, inapanda inashuka, uwezo ukaikuta hapo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo utatumia kosti kidogo sana kuweza kufanya biashara yako na ikaenda vizuri kabisa bila shida yoyote. Ndio maana wajanja wote, wajanja wengi wanaojua mitandao sasa hivi waambii kitu kuhusiana na kufanya biashara kwenye mitandao. Kwa hiyo kama bado hujaanza, fanya mpango, jifunze, ingia, fanya biashara huku pesa ipo kubwa sana. Just imagine una uwezo wa kufanya biashara na mtu aliye sehemu yoyote, ni wewe tu. Nataka watu wa Iringa, nataka watu wa Sumbawanga, nataka watu wa Kigoma. Unawapata vizuri kabisa. Ni mitandao imerahisisha kila kitu. Ndio maana wanasema tupo kwenye kipindi ambacho ni cha neema kweli kweli, kipindi ambacho tunahitaji pia kumpongeza mtu ambaye amewezesha hivi vitu. Ni kipindi ambacho kina vitu vingi sana vya kutuwezesha kufanya biashara kiurahisi, lakini pia kuendesha maisha yetu kwa namna ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba mitandao ya Facebook na Instagram kimataifa imethibitishwa kwamba ndiyo mitandao pekee ambayo inaongoza kwa kurudisha faida kubwa. Kitaalamu huwa tunaita ROIS, Return on Invest Spending, au wengine wanaitaga ROAS, yani ROAS, Returning on Ads Spend, kiasi kinachorudi kutoka kwenye kile kiasi ulichotumia kufanyia matangazo yako. Usichokijua, Facebook na Instagram unaweza ukatumia shilingi 50,000 kutangaza bidhaa zako, na within one week, I promise you, within one week unaweza ukawa umetengeneza up to million. Itadependi na bei za product yako na namna ambavyo unafanya hiyo biashara yako. Kwa hiyo kiasi ambacho kitarudi kwenye pesa unayoweka kwenye matangazo ni kikubwa sana kwa watu wanaotumia mitandao ya Facebook na Instagram compared na kwenye hii mitandao mingine ambayo ndiyo itakupa matokeo, lakini kiasi ambacho utatumia inaweza kikarudi kikaongezwa na kidogo au kisirudi kabisa. Lakini Facebook na Instagram ni international certified zinazorudisha matokeo ama faida kubwa kutoka kwenye kile kiasi ambacho umekitumia. Kwa hiyo ndio maana wateja wengi, watumiaji wengi, wafanyabiashara wengi sasa hivi wanakimbilia kwenye hii mitandao ya Instagram na Facebook. Wanatumia kidogo, unapata nyingi. It depend na wewe namna ambavyo unafanya biashara, namna ambavyo umejipanga kuweza kufanya biashara yako huko mtandaoni. Kitu kingine pia ambacho kinafanya hii mitandao ionekane ni powerful sana kwenye swala la biashara ni kwamba ina ufikiaji mpana. Kama ambavyo nimezungumza pia huko, una uwezo ukawa Dar es Salaam kufanya biashara ukamfikia mteja ambaye yuko Mtwara, ukamfikia mteja ambaye yuko Ruvuma, ukamfikia mteja yuko Mara, mteja yupo wapi, yote yani wewe tu, na sio Tanzania tu, ni worldwide. Ita depend na wewe unataka kuuza sehemu gani, wapi ambapo unaweza ukafikia, kwa sababu namna ya kutarget, huwa nashauri pia watu wengi target yale maeneo ambayo unataka kuyafikia peke yake, maeneo ambayo una uwezo wa kupeleka bidhaa, una uwezo wa kuyamudu vizuri kabisa, ili kuepusha zile za kutarget sehemu kubwa ambazo kuna nyingine utaishia tu, mtu akikwambia niko sehemu fulani naweza kupataje mzigo, unaona kabisa hapana, kule siwezi peleka mzigo, ni kipengele. Kwa hiyo ni wewe tu utaamua unataka wateja wa sehemu gani. Hii ni sehemu yako pekee kuweza kufikia wateja wengi sana, sehemu pekee ya kufikisha biashara yako kwa watu wengi sana. Ndio maana ninapozungumza hapa kwamba Facebook na Instagram, wajanja wote wanaofanya biashara kidigitali wamekimbilia hapa. Kwa hiyo fanya mpango urudi kwenye Facebook na Instagram kwa maana ya kufanya biashara yako. Najua kuna watu walikimbiaga Facebook wanasema Facebook kule bana wapo watu fulani hivi, basi sasa nikatumia Facebook, lakini sasa hivi ninapozungumza kwa Tanzania tu, Facebook hakuna mtandao unaoongoza kwa kufanya biashara kama Facebook. Facebook kuna option nyingi sana za kufanya biashara, na sio tu haya matangazo ya kulipia. Kuna sehemu inaitwa Marketplace. Binafsi mimi nina almost ni kama mwaka mzima hivi, kama sio miaka miwili, Product zangu ambazo huwa nanunua nyingi huwa nachukulia mtandaoni, hususan Facebook. Nikitaka kitu fulani nitaingia Facebook, nitatafuta, nikikipata nafanya vipi sasa mzigo unapata easy kabisa yani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina vitu vingi sana, of course unatangaza free, lakini pia ukitaka kulipia unatangaza. Ni wewe, sijajua unasubiri nini mpaka sasa hivi kuleta biashara yako kwenye Facebook ama Instagram. Na jambo la mwisho nasema ni easy kuconduct biashara yako kwenye hii mitandao. Ni rahisi kabisa kama ambavyo nimezungumza. Cost ni kidogo, uhitaji flame, uhitaji mazagazaga mengine mengine, ni wewe tu na mtaji wako na biashara yako basi, vingine wewe tu unafanya biashara. Kwa hiyo ni rahisi sana. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akasema bana, mimi mtandaoni siwezi nikafanya biashara. Vipi? Hiyo frame uliyoweka mbona unaimudu? Wakati mtandaoni ni rahisi zaidi kuliko hata hiyo frame ambayo unashinda hapo, unashinda labda unapata wateja watano. Lakini ukileta mtandaoni, ni wewe tu unaamua. Sasa hivi sitaki hata dakika ipite sina mteja. Japo inawezekana kuna muda inaweza kukazia pia kutokana na namna ulivyo target, namna ya upatikanaji wa wateja, lakini ni sehemu ambayo ni ya uhakika sana. Ukiamua kuwekeza kule, unaweza kuamua kwa budget ambayo unatembea nayo kwamba kwa siku lazima nifikie wateja 20, kwa siku lazima nifikie wateja 100. Ni wewe na bajeti yako tu, hamna kitu ambacho kinawezekana. Hakuna limit ya ufikiaji wa wateja kwenye mitandao ya Facebook na Instagram. Ndio maana ninavyokuambia tena, wajanja wote wanaofanya biashara za kuwalipa zaidi kidigitali wako Facebook na Instagram. Na uzuri ni kwamba ukitumia Facebook na Instagram kulipia matangazo yako, kiasi hicho hicho ambacho utalipia ndio hicho kiasi kitatumika kupeleka tangazo lako Instagram, italileta tangazo lako Facebook, itapeleka tangazo lako Messenger, itapeleka tangazo lako katika mitandao mingine ambayo wana partnership na Meta. Kwa hiyo ni bahati sasa, inaweza nikasema ni bahati ya mtende, wanasemaga hivyo. Zawadi ya mtende sio bahati ya mtende, ila ni hivyo. Ni baraka kubwa sana kutumia mitandao ya Facebook na Instagram kufanya biashara yako. Ndio maana kipindi hiki tatizo la kusema ukosefu wa wateja, sijui ukosefu wa nini, inabidi liondolewe tena liwe haramu kabisa. Tatizo linalotakiwa kubaki sasa hivi ni ukosefu wa bidhaa basi. Nje na hapo si ukosefu wa wateja, ukosefu wa nini? Nonsense. Wateja wapo. Instagram na Facebook peke yake kuna watu zaidi ya milioni 6 wanaotumia hiyo mitandao. Watu zaidi ya milioni 6. Sasa wewe unataka wateja gani sasa mpaka useme bana sasa hivi sipati unataka wateja gani sasa? Sababu hata ambao wako Facebook na Instagram ndio hao ambao tunakutana nao, kama ambavyo nimekwambia, ni hao ambao tuko nao kila siku. Ni wale ambao wapo sehemu ambazo huwezi ukazifikia. Umeona? Kwa hiyo Facebook na Instagram ni sehemu ya, yani hakuna namna mtu utakuja kuniambia kwamba kuna biashara huwezi ukaifanyia Facebook na Instagram. Biashara gani? Ha? Biashara gani huwezi kuifanyia kule? Kama hiyo biashara huwezi kuifanyia Instagram na Facebook, basi trust me, hiyo bidhaa au hiyo biashara haipo, haiwezekani. Ipi biashara ambayo tunashindwa kufanyia Facebook? Kwa hiyo fanya unavyofanya, jifunze, ingia katika mitandao ya Facebook na Instagram uweze kufanya biashara yako. Bahati nzuri kuna kozi ambayo huwa naitoa ya namna sahihi ya kuweza kufanya biashara yenye matokeo makubwa kwenye mitandao ya Instagram na Facebook. Kwa hiyo unaweza ukanicheki kwenye mitandao yoyote ama ukacomment hapo, and then nitafanya namna ya kukufikia ili uweze kupata course. By the way, kuna link kadhaa kwenye channel yangu hapo, unaweza ukabonyeza hapo ikakuleta kwenye social media zangu na tuka communicate, tukaangalia namna ambavyo unaweza ukajifunza hii biashara ya Facebook na Instagram ukiwa popote pale. Mambo yamerahisishwa. By the way, hii ni channel pekee ambayo itakuwa inakupa madini yote kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukafanikiwa, amna namna ambavyo unaweza ukafanya biashara yako kwenye mitandao ya Facebook na Instagram na ikakuletea matokeo mazuri sana ambayo ulikuwa unayategemea bure kabisa. Nitakuwa nakudondoshea nondo hapa. Mimi naitwa Joram Mtanzania. See you again.